Mkapa tumekutana na shabiki wa Yanga Ndakindaki Mume. Tunaenda kuzungumza naye masuala mengi sana ya leo. Alama tatu, mabao matatu, wananchi wanatoka nayo kifua mbele. Mume, mambo ni aje?
Mambo fresh. Fresh tumeenjoy.
Naona leo burudani imefanyika huko ndani.
Tumeenjoy kwa sababu goli tatu ni nyingi sana. Kwanza ni heshima kwa GSM, alafu ni heshima kwa sisi tuliooa. Goli tatu kwa sisi tuliooa ni goli nyingi sana. Wewe hujaolewa bado.
Kwa sisi kuelewa.
Huwezi jua.
Pacome Zouzoua, goli la kwanza kiwango kikubwa sana katika mchezo wa leo, pasi sahihi, wakati sahihi, anakaba sahihi. Unadhani huyu anafananishwa na nani hapa Tanzania?
Pacome Zouzoua kwa hapa Tanzania hakuna kumfananisha. Labda kumfananisha kimpira hakuna. Hakuna. Katika majukumu yake tunaweza tukafananisha na rais wetu Mama Samia. Kwenye majukumu yake ya mpira na majukumu yake ya nchi anafanya vizuri kama anavyofanya Mama Samia.
Bado nani golikipa Djigui Diarra alidaka mkwaju wa penalty leo, lakini watu wengi walikuwa wanasema kama golikipa wako yeye mzuri anadaka penalty, leo hatimaye naye amedaka.
Ndio maana tunasemaje, usifananishe Diarra na Ubuyu wa Zanzibar. Nikimaanisha kwamba usifananishe Diarra na yule Ubuyu. Diarra ni golikipa kweli kweli.
Huyu nani?
Ubuyu si unajua bwana.
Nani sasa?
Igeuze ubuyu. Nyuma mbele mbele nyuma.
Nimekuelewa hapo.
Sasa usifananishe ubuyu na Diarra, Djigui Diarra. Djigui Diarra ni mchezaji kweli, ni golikipa kweli. Ni golikipa mwenye nyota 5 ambaye unaweza ukamuuza kwa pesa yoyote na ukashindwa kumnunua kwa pesa yoyote.
Nyinyi hao
Diarra unaweza ukamuuza kwa pesa yoyote ukashindwa kumnunua kwa pesa yoyote. Ni golikipa bora sana.
wananchi mna furaha leo.
Tuna furaha zaidi kwa sababu kupata matokeo magoli matatu na kosa kosa nyingi on target kama 13 ni vitu ambavyo binadamu yoyote lazima afurahi. Ni kitu ambacho ni bora sana katika soka letu, hasa ukizingatia Young Africa ndio timu bora namba 1 hapa Tanzania na Afrika. Kwa hivi sasa hakuna timu ambayo inaweza kucheza kiwango bora kama Young Africa duniani kote, sio Tanzania tu, sio Yanga tu hapa inavyoonyesha huu mchezo. Kama wewe unasema Yanga ionyeshi kiwango bora Afrika nzima, timu yako imepigwa goli ngapi na Yanga?
Wewe tena
Hey, yani wewe kama unajijua kabisa kwamba timu ya Yanga sio bora, jiulize timu yako wewe imefungwa goli ngapi na Yanga Afrika? Nakwambiaje, ukisema Yanga Afrika sio timu bora, halafu njoo kwenye timu yako unayoipenda, jiulize imecheza na Yanga ndiyo, imefungwa goli ngapi?
Hata Ihefu.
Hey, Ihefu anashuka daraja mbwa yule.
una umpendi
Anashuka daraja yule ni kama ex tu. Tena ex mloachana kwa ugomvi mkubwa sana ndo yule.
leo. Na kipindi cha kwanza mmekosa magoli mengi sana. Watu wanasema kwamba Young African bado inahitaji wa striker,
Basi weka vipi watu wanafunga hawa tunakalili sisi.
bado hamtoshi. Mmekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza.
Hatutoshi vipi sasa? Kakosa, umeona pale kakosa nani yule? Nani kakosa Max. Umeona kakosa nani? Kakosa Musonda. Lakini Musonda anafungaga. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, kukosa ni kawaida. Yaani katika sekeseke ukiona mtu anakosa, basi amejitahidi sana, ameenda nyingi sana ndio maana anakosa. Kuna watu hata kosa kosa hawapati hapa. Sasa mbona wao wamekosa hawajatufunga sisi na sio na mastreka? Kuna timu hapa ilicheza na sisi hapa sina mastreka. Mbona tumepiga 5 hapa?
Timu gani hiyo?
Timu ndio ilipiga 5 nyingi tu hapa. JKT nimepiga 5, Simba nimepiga 5, KMC nimepiga 5. Mbona wao wana mastreka ambao hawajatufunga?
Kwa hiyo jana baada ya mkono leo muongeze moja.
Sisi ni jeuri, sisi Yanga ni jeuri.
Jeuri vipi?
Sisi tunakuadabisha huku tunakufundisha. Tunakuchapa, tunakwambia kesho usile kwa jirani, usile kwa jirani. Tunakuchapa ili tukufundisha. Na ukitaka kumfundisha mbwa, mchape huku unamwambia usile ugali, usile ugali wa watu, usile ugali wa watu. Yeye ndo anavyojisikia. Hii ndo Yanga Afrika.
Vipi performance ya Pacome Zouzoua? Anafungua haya magoli lakini mnaweka matatu.
Huyo ndo Pacome Zouzoua. Hakuna mwandishi habari ambaye anakosa kumzungumzia Pacome Zouzoua. Ni mwili Pacome lakini damu yote ile Zidane.
Zidane.
Zinedine Zidane unamjua? Au ulikuwa mdogo sana?
Kwa mdogo na
Zizou huyo, angalia hata clip za Zizou anapogeuka na ile soka, mpira anavogeuza geuza kama shilingi. Huyo ndo Zizou ambaye ni mtu hatari sana. Zizou huyu nasema mwakani hatupo naye kwa sababu tunamuuza bilioni 9. Timu inayotaka ije.
Mbona kama ushajua kiwango hivi mapema?
Anauzwa bilioni 9. Kuna watu tushasahau hapa. Walikuwepo hapa Yanga, sasa hivi tushasahau, mapengo yao yashazibwa.
lakini leo mbona nimesikia watu wanasema hapa angekuwepo Mayele hapa tungekuwa na 7.
Mayele tungekuwa na 7. Mbona Mayele alicheza katika hizi timu yetu dabi hatujafunga goli 7 mtu. Lakini alivyoondoka yetu tumempiga mtu 5 hapa. Unaweza kutoka mpira bila Mayele na mkashinda nyingi tu. Mayele ni mchezaji mzuri sana, atarudi tu hapa.
Young African.
Yanga Africa atarudi Mayele. Mayele ni mchezaji mzuri sana. Lakini kwamba Mayele anaweza kawa siwepo Yanga ni kubwa sana. Unamkumbuka Juma Shabani? Hayupo. Unamkumbuka Bangala? Hayupo. Unamkumbuka Faisali? Hayupo. Unamkumbuka Mayele? Hayupo. Lakini timu hii hapa mtu anapigwa na tunafika robo finali.
Mwaka huu. Wengine wanasema finali hapa tunachanganya.
Tunafika robo finali, nusu finali, finali tunabeba kombe. Kuna timu hivyo inacheza performance kama hii?
Watani zako na wenyewe wanasema wanafika finali.
Watani. Utani wamezoea lini kwanza wamefika nusu hadi wafike finali? Lini wamefika nusu mara mwisho?
Msimu huu na wenyewe wanasema
Hajawahi kufika nusu, atafika finali. Shauri zao, mimi nacheza
sio nusu msimu huu.
Wafike. Sisi tunataka wafike. Ndio vizuri. Alafu tukutane nao nusu finali. Sisi tunataka Simba afike nusu finali na sisi nusu finali. Tukutane. Tumpige 9 kule atutie aibu kwenye taifa. Maana 5 tu hadi rais wa FIFA alijua hii. Hii 5 alijua. Sasa tunampiga 9 sisi, rais wa FIFA atajua kweli kwamba huyu kibonde wa Yanga. Ili anauza kacholi, huyo sio tajiri kweli.
Sawa sawa.
Tajiri wetu
Tajiri anauza kacholi.
Tajiri yetu sisi, tajiri yetu sisi hauzi kacholi.
Azamu wana tajiri, Simba wana tajiri.
Tajiri yetu anauza kuanzia godoro, godoro alinunua kuanzia 300,000. Hauzi kitu cha shilingi 100. Huyu ndo tajiri yetu sisi, ndio maana anaweza kutumiliki vizuri sana matajiri wetu. Hebu
Kwenye kiwango bora sana. Inaweza kuwa ni darasa kwa makipa wazawa kwamba quality ambazo zinasajiliwa kutoka nje zinaonyesha. Sasa hivi Simba huoni hata haja ya Aishi Manula kwanza, Ayubu akiwepo. Yanga leo hii nje kuna Metacha, kuna Msheri, wote ni magolikipa wa timu ya taifa, lakini namna ambavyo anafanya Diarra huwezi kuwa na maswali kwa nini wale wako nje.
Wako nje wale kwa sababu kwanza ukiangalia Metacha ni golikipa namba 2, namba 3 kwetu sisi. Namba 2 mimi namhesabu Msheli kwa sababu Msheli ni pia bado ni under 20. Afikishi miaka 25 ile ya ukweli kabisa, ni mtoto mdogo. Huyu Msheli lazima ajifunze kwa Diarra kwa kila kitu, kuanzia miguu mpaka kichwa ajifunze kwa yule. Kwa hiyo tunaposema kwamba Diarra ni golikipa bora na wazawa pia wajifunze kwa Diarra anacheza mpira wa namna gani, hilo walijifunze. Na Ayubu pia vile vile anatoa uoga na waonesha kwamba magolikipa wenzao kina Ali wale sijui kina Aishi Manula kwamba labda kwa wanadakia ndumba, waonesha kwamba jinsi anavodaka vile anavyoonyesha. Mimi nimesema tu kwamba golikipa wa kwanza ukimtoa Diarra mpaka namba 10 ni Diarra, wengine watajua wenyewe.
Yaani
Golikipa namba 1 ni Diarra mpaka namba 10 ni Diarra.
Zote zake. Top 10 ya magolikipa.
Wanaofuata watajijua wenyewe gombania goli, kiwango kinashuka, kiwango kinapanda. Ayubu alocheza leo akicheza na Mtibwa kesho anapigwa goli hapa na Rufiji goli. Sasa ndo golikipa gani?
Sawa, Pacome Zouzoua
Pacome Zouzoua ni kama Zidane, nusu Zidane nusu Pacome Zouzoua. Yule ni mtu hatari, yule mtu ni hatumpate tena Yanga, lakini tutauza na tutanunua mwingine. Pacome Zouzoua unaona kaonesha kila ufundi.
Yule ni kama kiwembe.
Hapo EF.
Mnampa laana kwa hiyo.
Tushamvulia nguo EF, tumemvulia nguo, anakufa EF. Labda mimi nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nakushukuru sana, asante sana. Au unataka kuniaga mimi?
Mimi nikuage tena. Shukrani.
Asante sana.